The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mini king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, the tryna be me, Tanzania's first international award winning on air personality. Nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right, we told leo tunapiga mastori kibao na Cheed right here kwenye the playlist. Ni aje?
Poa sana, nakwaje?
Poa, kizazi.
Kizazi sana.
2020 ndio hii hapa imeanza.
2020 mambo moto sana.
Oh yeah.
Yeah.
2020 imeanzaje?
Imeanza poa sana kama hivi unaona nakuja kuintroduce leo wimbo wangu ambao nimefanya na Marioo. Kwa hivyo nahisi ni mwaka wangu mzuri sana kwa sababu nimeufungua vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Kizazi sana. Kwa mwaka 2020 plan yako ni more collabs and stuff like that?
Nafikiri sasa hivi nimefanya hii collab yangu na Marioo.
Mhm.
Nafikiri sasa ni wakati wangu mimi wa kufanya solo. Yaani mwenyewe bila kufanya collaboration.
Wa kufanya solo. Oh yeah.
Yeah. Kwa hivyo nafikiri project ambazo zinafuata zitakuwa ni za kwangu tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini now focus itakuwa ni hiyo kufanya more kazi zako wewe mwenyewe?
Kwa sababu wimbo wangu ambao umenitambulisha Masozi. Masozi nimemshirikisha Alikiba na Keituga. Unaona nikaonekana tena kwenye wimbo Rockstar, Ommy Dimpoz, Alikiba, Cheed. Na kuja tena kuonekana huku kwenye Niko Mimi Marioo. Watu wa Tanzania ama East Africa watu wanatamani kuona Cheed akisimama mwenyewe, na hicho ndio kitu ambacho sasa hizi naenda kukifanya.
Mwenyewe na. Oh yeah.
Na nitafanya kitu kikubwa sana bro.
Oh yeah.
Yeah. Yeah.
Kizazi sana. Wewe ndo msanii wa kwanza ndani ya Kings Music kuanza kufanya kama kuanza kurelease ngoma yako ambayo umeshirikisha wasanii wenzako Alikiba na Kili kwenye Masozi.
K2.
Of course Masozi inabakia kuwa moja kati ya ngoma kali sana.
Yeah.
Na wewe kuwa ndo msanii wa kwanza na umefanya pia collab yako na Marioo.
Yeah.
Kuna mipaka yoyote ile ndani ya Kings Music labda kufanya collab au kushirikisha wasanii fulani fulani na uwezi labda kufanya na wengine?
Kwanza kabisa unapewa uhuru wa kufanya kitu kikubwa ambacho kipo ni wa msanii kama msanii usitoke nje ya misingi ambayo imewekwa na management na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Misingi kwa mfano nini yani?
Misingi, yani nikisema misingi, yani misingi sijui hata ni explain vipi, yani misingi ni kitu fulani ambacho kuna mipaka ambayo ni kama siri niseme.
Kuna mipaka kwamba kuna mipaka ambayo labda kuna baadhi ya wasanii huwezi kufanya nao collab something like that.
Kuna vitu ambavyo kama vitahitajika kufanyika basi watawajibika management. Yeah. Management ndio itakaa itadiscuss kama anaweza kufanya ama la.
Oh yeah.
Lakini nafikiri kuna vitu vingine ukitaka kufanya basi management. Kwa mfano kama mimi Marioo mimi mwenyewe yani naweza kusema namuweza ni mimi mwenyewe kwa sababu ni rafiki yangu long time. So haikuwa kitu kigumu sana. Yeah.
Okay.
Kizazi sana. Umefanya kazi na Alikiba kwa muda mrefu kidogo now, na kuwepo ndani ya Kings Music nadhani kuna vitu vingi ambavyo mna share pamoja.
Yeah. Yeah.
Unajifunza vitu gani mara baada ya kuwa karibu na Alikiba kwa muda huu?
Kitu kikubwa naweza kusema najifunza vitu vingi sana. Najifunza focus kubwa sana kwenye game. Najifunza Ali amekuwa mwalimu mzuri sana katika kufundisha namna ya kuwa msanii na uendelee ku sustain, yani uendelee kubaki hapo ulipo mpaka yani usije uka drop. Yani anatufundisha vitu vingi sana kiukweli, ukiacha mambo ya recording nini mpaka maisha ya kawaida, ni vitu vingi sana tumekuwa tunajifunza. Yani utakuta mtu umetoka kwenu labda ana tabia fulani, lakini the way unavyofika karibu yake kuna vitu vingi sana unajifunza kutoka kwake.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yep.
Kuwepo kama wasanii ambao mnafanya kazi pamoja ndani ya Kings Music, sometimes unakuwaga na ideas au inawezekana kuna line wewe unayo umeitamka tu labda kwa bahati mbaya au umeitamka tu kwa sababu vibe ndio imekuja kwa muda huo, alafu mwingine anaiona kama ni line kali na inabidi labda aichukue aitumie na iweke kwenye ngoma. Kuna line zozote zile, kuna hook yoyote au melody au kitu chochote kile ambacho katika kukaa kwenu kutoka kwako wewe mtu labda kama Alikiba ameweza kuitumia katika ngoma?
Well, kitu ambacho kinafanyika wakati tukiwa kwenye session, tukienda labda kwa Moko ama kwa Kimambo, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tutakuwa wawili au watatu au wengine watakuwa na mambo mengine, lakini Tunakuwa sometimes tuna share idea.
Mm.
Unajua?
Mhm.
Unaweza ukawa kuna sehemu fulani unapita melody kali na unakuwa una maandishi mazuri, kwa sababu kwa mfano pale kila mtu ni mwandishi mzuri.
Mhm.
Yeah, kila mtu ni mwandishi mzuri, kwa hivyo unaweza ukawa unapita sehemu nzuri na mtu akapenda kile ambacho umekifanya.
Kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya mtu akakipenda na alikuwa ni nani?
Wote naweza kusema Kili, kwa sababu mara nyingi sana session tunafanya Kili, Tommy, unaona, Tuga, umeona, sometimes yeah hivyo.
Mm. Mhm. Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah, hata Alikiba yeye mwenyewe, unajua Alikiba ni mtu mmoja hivi.
Mm.
Nafikiri kuna msanii fulani aliwahi kufanya interview akasema kwamba Alikiba unaweza ukampelekea kitu fulani, yani ukampelekea wimbo, lakini yeye ana uwezo wa akafanya vitu fulani ambavyo vikazidi kufanya ule wimbo ukawa mzuri zaidi.
Mm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo anaweza anataka piga melody huko nyuma.
Mhm.
Na mara nyingi sana tukiwa tunafanya melody hivi za yani mnafanya fanya tu, tuna rekodi, alafu baadaye mnapata kitu kizuri.
Mm. Oh yeah.
Mfano kama Kadogo, Kadogo ilikuwa kama masiara.
Mhm.
Yeah, vile vile alivyofanya ndo. Yeah.
Oh yeah.
Okay. Cheed ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa Kings Music kuachia kazi kama solo artist nje ya Kings Music.
Yeah.
Na by the way, baadaye kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni kwamba Cheed anapendelewa baada ya kuonekana ametoa masozi, umeonekana kwenye Rockstar.
Yeah.
Maneno yakawa mengi kwamba mbona kama Cheed amekuwa anapendelewa na wengine wamekuwa hawatoi hizo kazi. So far wewe yale maneno ambayo yalikuwa yanaendelea ulikuwa unayachukuliaje ukizingatia ni kweli ilikuwa inaonekana wewe unatoa kazi, wenzio hawaonekani wakitoa kazi?
Kwa mfano hilo naweza nikaliweka hivi. Pale Kings tupo watu wengi. Umeona? Pale nilimkuta K-Tuga, lakini kila mmoja alikuwa anafanya kazi zake. Mimi nilitangulia kutoa Masozi, lakini kama Masozi umeitizama vizuri, mimi ndo nilimchukua K-Tuga nikasema twende studio tukarekodi huu wimbo. Tukamsikilizisha bosi na yeye akaeka chorus. Kwa hivyo ule wimbo ukiuangalia siko mimi tu Cheed, japokuwa ni wa kwangu, yupo K-Tuga, yupo Alikiba. Rockstar, mimi Ommy Dimpoz ameanza kunisikia kitambo sana, yani before ya kuwa kwa Alikiba.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hivyo yani ilitokea tu yeye alikuja na project nyumbani, alikuja na Yogo Beats.
Mm.
Umeona bwana? Yeye mwenyewe yani tumekaa tu, mimi nilikuwa sipo kwenye wimbo kabisa. Yeye alikuwa anafanya wimbo na Alikiba, lakini mwisho wa siku akasema bwana inabidi ufanye kitu fulani. Na kweli ilikuwa kila ninachokifanya pale kinapendezesha.
No.
Ilikuwa tu kama bahati, hazikupita yani kama wiki moja tu hivi, kaambiwa tunaenda kushoot Oman, tukaenda basi.
No, okay.
Yeah, lakini sio eti kwamba eti mimi napendelewa, hapana. Alikiba anapenda kila mtu, wala apendelei mtu. Na wakitaka kuona wapendelei mtu, si unaona mambo mazuri saizi kila mtu anafanya kazi zake na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. And of course, as for now 2020 kila mmoja Kings Music ametoa kazi yake.
Yeah.
K2 akatoa kazi, Kili akatoa kazi, wewe umetoa kazi. Lakini ukiangalia page yako ya Instagram umefuta matukio yote ambayo yalishawahi kutokea na umeacha ya hii project mpya.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimesababisha umeweza kuondoa matukio yote na kuacha hii project mpya? Ni kwamba unahitaji kuipa ukubwa hii project kwa sababu ni 2020 au ni kitu gani ambacho kimefanya zimeondolewa posti zote mpaka kwanza za hii for you?
Mfano ukitizama sasa hivi kwenye game, mtu ambaye anaweza kufanya ambaye ana penetrate kwenye game ni Mario, anafanya vizuri. Na hii project ilikuwa kubwa tangu ikiwa studio. Niliweza kushusha picture zote kwa sababu nilikuwa nataka niboreshe au ni brand account yangu, angalau msanii mwingine yote aone Cheed kwenye account yake kuna usmart fulani. Hii 2020, ukishasema 2020 huu mwaka mpya, lazima kila kitu ukibadilishe kionekane kipya na vitu kama hivyo. Alafu tunasema tunauanza mwaka vizuri. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
It's like it seems like kila mmoja Kings Music ana uhuru wake wa kuweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji kufanya kazi na msanii fulani.
Yeah.
Ukicheck bio yako ya Instagram pale umeweka email yako, kwa maana kwamba mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe, it's either show au nini, anaweza kucheck wewe moja kwa moja direct.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni room ambayo Kings Music wameitoa pia kwa msanii yoyote Kings Music kuweza kufanya kazi na mtu yoyote nje ya kupitia Kings Music, na ndio maana pale kuna email yako na sio ya Kings Music.
Anaweza kunipa. Yeah, wasanii wote pale wako huru. Wasanii wote wako huru. Kama nilivyosema mwanzo, kuna baadhi ya vitu tu isivuke mipaka, lakini wasanii wako huru na ukitaka kufanya jambo lako fulani unakaa chini na management, Mna discuss, basi unafanya. Mimi nataka kufanya kazi na mtu fulani, nataka kufanya kazi na Billnass au Blue au nani. Mnakaa chini na management, mna discuss, mnajua mnaanzia wapi. Wanasikiliza project zako, alafu wanajua hii hapa tumpe hii ata choose basi.
No, okay.
Yeah, kwa hivyo hakuna mtu ambaye yani tupo open. Yeah.
No, okay. So upande wa kufanya shows pia iko hivyo, mtu anaweza akamcheki direct chini na mkakubaliana nje ya management.
Anaweza akanicheki mimi, lakini mimi hapa lazima nitalifikisha kwenye management. Ni lazima nifanye hivyo.
No, okay.
Yeah.
Ngoma yako ya For You sasa hivi iko namba 2 on trending.
Yeah.
Ukizingatia imepanda kwenye YouTube channel yako na sio ile ya Kings Music ambayo huenda watu wangesema kwamba amebebwa kwa sababu ya ukubwa wa lebo na nini. Hii inaongea nini kwenye muziki wako?
Well, yani unajua sitaki kusema eti labda na mimi ni msanii mzuri kuliko watu wengine. Hata watu wengine pia ni wasanii wazuri tu, lakini kiukweli kuna kitu ambacho mashabiki wangu wanakiona kutoka kwangu, na ndio maana wanaweza kunipigania mpaka hapo napofika. Afu ukiachilia hilo, watu walikuwa wanatamani sana kusikia hii collab na Marioo, je, itakuwaje? Unaona, uzuri ni kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo imepokelewa vizuri sana. Hata ukisikiza, yani ni ngoma fulani iko half kama club hivi, unaweza ukasikiza, unaweza ukacheza na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ile imepelekea wimbo wangu umefika hapo. Imefika namba 2 na namuomba Mungu ifike namba 1 pia.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na maneno mengi sana yamekuwa yanaendelea sana mitandaoni kwamba Alikiba ile style yake ya kuto kuachia kazi kwa yani ile back to back imekuwa kama amekuja kuambukiza na nyinyi Kings Music kwamba hamtoi kazi kwa wakati, ni kama mnabaniwa, mnacheleweshwa. Yale maneno yalikuwa yanawaathiri kiasi gani kama watu ambao mko chini ya Alikiba, mko Kings Music, na kweli kazi zilikuwa hatuzioni zikitoka?
Kiukweli naweza kusema siri tunaijua sisi. Kwanza sisi hapa 2020 tumeweka mambo sawa. Nafikiri sasa ndo wakati wa ile back to back kwa wasanii wote. Sio kama labda K-Tuga ametoa unaniona sijui kili gubu Cheed ndio basi tena mpaka mwakani. Hapana. Safari hii ni safari ambayo tumetoa hii, hatutakaa tena sana. Kwanza hata utamsikia soon to Tomy Flavour. Kwa hivyo baada ya hapo project zitakuwa zinaendelea tu. Hatutakaa hivyo yani. Na watu wasikariri.
By the time mlikuwa mtoi kazi, ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakisoma kwenye game?
Kitu cha kwanza siwezi sema upepo, sisi tulikuwa tunajipanga tu. Muda wote kwa tunajipanga studio kuwaletea watu ngoma kali na vitu kama hivyo, lakini nafikiri wanatuona tunachelewa, lakini safari hii watafurahi.
Okay.
Sawa, umemmention hapa Tomy Flavour kuingia ndani ya Kings Music na kama memba mpya kizazi kabisa, lakini katika kuingia kwake kama moja ya memba wa Kings Music, kwenu nyie hii mmeichukuliaje?
Yeah. Kwanza kabisa Tomy Flavour ni msanii mkali sana. Mimi nilikuwa nikutana naye kwa Ommy Dimpoz au studio sessions. Ana kitu fulani special sana huyu jamaa. Kwa hivyo ilivyotokea ile opportunity ya yeye kuingia Kings, mimi binafsi yangu nilifurahi sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu fulani ana mimi sitaki kusema eti labda mi bwana nikimwona mtu anaimba tu vizuri, yani automatic tu najikuta nampenda. Sijui kwa nini. Yani nitampenda kwa mapenzi yote. Yani nikimwona huyu mtu ana kitu. Tofauti na mtu mwingine anaweza akawa anaona huyu ana kitu lakini huyu nini bwana, yani akakunja ile roho.
Kakunja.
Kwa hivyo yani mimi niko tofauti sana, yani najikuta yani ile njoo huku ndo tunatakiwa kwenda, huku ndo sehemu sahihi. Yeah, kwa hivyo Tomy Flavour watu wamtegemee pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, they tryna be me, Tanzania's first international award winning on air personality. Nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right, tunamalizia mastori kibao na Cheed right here all the way kutokea Kings Music.
Yani kurudi kwenye swali ambalo walikuuliza. Yes, anasema utaratibu wa kuondoa picha kwenye page yako ya Instagram, hata amini hata K-Tuga pia kafanya hivyo. So ndio utaratibu wa Kings Music, kwa sababu Abdukiba pia alishawahi kutujibu hapa kwamba Ni kama ka utaratibu fulani hivi ka Kings Music pia kutoka kumfollow mtu yoyote on Instagram, though bado hatujaona mmesafisha.
Mimi ukiangalia akaunti yangu hapo nimefollow watu kama 99 hivi.
Watu 100.
Yeah, watu 100 humo. Huo ni utaratibu wa Abdukiba.
Na Alikiba.
Lakini nikirudi sehemu nyingine, nikirudi kwenye kufuta picture zote, ni kwamba tunatafuta namna gani ya kuweza kublandi account zetu, kuziweka kwenye hali fulani au smart na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Una account nyingine lakini ambayo unaitumia kama fan, let's say kama fan page account.
No, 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 no. Wale ni mashabiki tu. Yeah.
No, okay.
Oh yeah.
Naziona Cheed, yani unaweza mwenyewe muda mwingine najisi mimi, lakini nikiingia sio mimi.
Swali lingine, kuna swali lingine alikuwa anasema vipi kuhusu mafanikio toka ujiunge Kings Music au ndo gari na warembo?
Mafanikio makubwa sana. Ngoma kama hivi zikienda kwangu ni mafanikio makubwa sana, na vitu vingine ni siri yangu pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, I think you should introduce the record kama kuna chochote unataka kushare kwa fans, na nadhani pia leo kuna sort of a surprise ya guitar version, acoustic actually version ya kizazi kabisa right now, yeah.
Oh. Kama mapenzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa, eh. Hadharani bila kuficha, hivi unanikomoa. Ya moto mahaba sio poa, kama tumefunga ndoa kweli. Baby, baby, feel me 'cause I feel you got all of me. Unajuaga vile I'm crazy, crazy for you. Oh baby, yeah. Siwezi kwenda kando, bali kando yako niko sawa. You dey make me fall in love for you mama, for me papa. Ooh, you're special for you mama, for me papa. Kwa penzi lako, for you baby, aweni wange, yeah, ah, yeah, yeah. Kweli unajua nakupenda na we unathamini, hapo sawa. Labda kimebakia nichenjigia niache utoto, na si unanitimizia najisevia matandukoko. Mwenzako siwezi kudanda danda, hapo nalipa kimazima. Sina ujanja, peke yako ndo upo kwenye mtima, na wewe ndo unanifa forever and ever, baby. Feel me 'cause I feel you girl, love me. Unajuaga vile I'm crazy, crazy for you, baby, yeah. Siwezi kwenda kando, bali kando yako niko sawa. You dey make me fall in love for you mama, for me papa. Ooh, you're special for you mama, for me papa.
Hey.
Kwa penzi lako, for you baby, aweni wange, ah, ah, yeah, yeah.
Hey.
Na unachochea mama haupoe, nimetia nanga meri haing'oi, unanidekeza umenifanya toy, wanga bye bye, tuko paradise, figai katai mtoto number 8 size, niko busy naye tukutane next time, next time, yeah.
Yeah. Give it up for Cheed Boys and girls, ladies and gentlemen.
Wee. Woo!
Give it up for Cheed Boys.
If it is nice.
You should do it twice, yeah. So boys and girls, ladies and gentlemen, give it up for Cheed. Sasa Cheed, hii umeshinda sana. Hii ya kizazi sana, au sio?
Oh.
Shukrani sana kizazi.
Now, yes, now nataka ufanye cover ya wimbo wa msanii yeyote yule wa Bongo Flava, lakini sio kutoka Kings Music.
Yeah. Yes.
Any song.
Yes.
Kutoka sio Kings Music.
Bongo Flavour.
Penzi wangu naomba nikueleze pendo Langu lililo moyoni, moyoni mwangu, mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu Muumba ardhi na mbingu ndiye shahidi wa pendo moyoni mwangu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu.
E bana, tuondokeni guys, jioni njema. Hatuagi leo show.
The playlist.